Mbinu za kuondoa harufu mbaya makwapani. Karibu Dostaja Daily Tips. Endeleeni kusubscribe, tuendelee kupata dondoo za afya. Leo tutazungumzia tatizo la harufu ya kwapa. Hili ni tatizo ambalo baadhi ya watu wanakuwa nalo na linawatesa, lakini wakiwa wanashindwa kujua namna ya kuweza kulitatua. Na kuna baadhi ambao ni kama wameshaizoea hiyo hali ya kunuka kwapa, hawajifikiri wala hawajioni kama wako tofauti na watu wengine. Lakini kwa mtu ambaye unakuwa umekaa naye karibu ndo anaweza akasense kwamba hii harufu uliokuwa nayo sio nzuri na wala haivutii. Kwa hiyo leo tutaangalia namna ambavyo unaweza ukajiepusha na harufu hiyo au ukaicontrol ili uweze kuwa comfortable mbele za watu. Kwanza tukianza na vijana ambao wanafikia umri wa kubalehe, asilimia kubwa wanakuwaga na hiyo hali ya kunuka kwapa. Anaweza akawa ametoka hata kuoga lakini akawa na hali ya kunuka kwapa. Na mwisho wa siku inakuwa sio kwapa tu, inakuwa kama ni harufu ya mwili wake. Yaani ile kwapa linachemka mpaka mwili wake unaendelea kuwa na ile harufu. Mwili mzima anakuwa anapata hiyo harufu mbaya. Kwa hiyo tutaangalia tu namna ambavyo unaweza ukastopisha hiyo hali. Tatizo hili la kunuka kwapa husababishwa na bakteria wanaovutiwa na jasho au unyevunyevu ambao uko chini ya kwapa. Kwa hiyo inabidi muhusika awe kidogo serious kuweza kuzuia hiyo hali isiendelee, kwa sababu hii tatizo sio dogo kama tunavyolichukulia. Linaweza kujikuta sasa limekuwa ni tatizo sugu. Naliita sugu kwa sababu usipoangalia hiyo harufu ya kwapa inaweza ikawa ni harufu mpaka ya kwenye nguo zako. Harufu ambayo hata ukifua nguo zitakauka, lakini ukinusa unasikia harufu ambayo unaipata wakati ukiwa umesweti. Kwa hiyo mtu ambaye ana tatizo hili, hebu afuatishe mbinu ambazo nitaziongelea hapa ili aweze kuzuia hiyo harufu ambayo inamtesa au inawatesa watu waliomzunguka. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho serious pia kwenye kuzuia hii hali ya kunuka kwapa ni usafi. Kuanzia kwenye kwapa, usikae na yale manyoya. Yale manyoya unapokuwa umesweti yanachangia sana kutunza ile harufu mbaya. Kwa hiyo jitahidi kushevu kwapa lako vizuri, na wakati ukiwa unaoga lisugue. Ile brush unayoogea au wanatumia madodoki, sugua vizuri na sabuni yenye dawa. Nikisema sabuni yenye dawa namaanisha zile medicated soap zile ambazo zinaua bakteria, lakini kama huna uwezo huo, tumia sabuni yako ya kawaida unayoogeaga, lakini sugua vizuri kwapa hilo likiwa halina yale manyoya, na uoge vizuri kwa usahihi. Baada ya usafi huo sasa, unaweza sasa ukatumia hiyo njia ya kisasa ya kupaka deodorant ama perfume, itaweza kupunguza ile harufu mbaya. Endapo utapaka deodorant ama hiyo perfume bila kusafisha kwapa, utakuwa unazalisha harufu nyingine mbaya zaidi. Kwa hiyo tusitumie kivuli cha kupuliza perfume kwamba inazuia harufu ya kwapa bila kuwa umejisafisha. Hapo utakuwa unafanya mchezo wa kuigiza. Safisha kwapa lako vizuri ndio uweze kupaka hizo deodorant au perfume. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kupaka maji ya limao. Maji ya limao ni mazuri sana, na hiyo ni njia ya asili ya kuweza kukomesha harufu ya kwapa. Kinachofanyika na limao ni kukata harufu mbaya. Unaweza ukatembea, ukafanya kazi ngumu, ukasweat, lakini kama ulipaka limao, lile jasho linalotoka linakuwa sio kali, halina harufu mbaya. Unakuwa tu sasa unatoa lile jasho ambalo liko plain tu, halina harufu.
Hilo limao pia linapakwa baada ya kuwa umesafisha kwapa kwa kutoa yale manyoya pamoja na kuosha. Na zoezi hilo unaweza ukalifanya mara moja kwa wiki, maybe weekend unapaka limao lako, unatulia, then unaenda unaoga hata baada ya nusu saa. Hiyo itakusaidia kukufanya wewe unakuwa fresh. Kwa hiyo hata ukija kupaka hiyo deodorant wakati unatoka au perfume, itakaa mwilini na utakuwa unanukia perfume au deodorant ulioipaka na itakuwa hakuna harufu ya kwapa tena. Jambo jingine ambalo unapaswa kufanya ni kunywa maji ya kutosha. Maji yanasaidia kutoa sumu mwilini, hivyo hupunguza harufu mbaya ya kwapa. Unaweza ukakubaliana na mimi pia. Kama hujanywa maji mengi, hata mkojo unaokojoa unakuwa na rangi ya njano zaidi au pia unakuwa na harufu. Lakini ukinywa maji mengi, hata harufu ya mkojo pia inakuwaga sio kali. Kwa hiyo fanya zoezi hilo kwa ajili ya kwapa pia. Jitahidi kunywa maji mengi ya kutosha kwa siku, ukiweza hata lita 3 ni vizuri. Ni kwa ajili ya afya yako pia kwa ujumla, kwa sababu maji ni tiba na ni maji yanasaidia mwili kufanya kazi vizuri. Ukishagundua kwamba tatizo la kwapa linakusumbua mara kwa mara, jitahidi pia kununua au kuvaa nguo ambazo zina asili ya pamba. Huwa unavaa nguo za cotton kwa sababu zinasaidia sana kufyonza unyevu na kuacha kwapa lako likiwa kavu. Kuna baadhi ya nguo ambazo zinasababisha mno kwapa kunuka zaidi kuliko nguo za pamba. Ukiweza kufuatisha vitu vyote ambavyo nimevizungumzia pamoja na kuwa msafi kwa ujumla, manake tayari ukishajua una tatizo hilo lazima uwe serious na kuoga mara kwa mara, lakini kuvaa nguo safi. Usirudie nguo ambayo ulishaivaa jana yake, ukirudia ni rahisi sana kunuka mbele za watu. Kwa hiyo hili linatakiwa kuwa zoezi endelevu. Usipende kukaa na majimaji kwenye kwapa, usipende kukaa na zile nywele za kwapa kwa muda mrefu. Lakini pia tujitahidi sana kuwasimamia watoto wetu wale ambao wanaelekea kubalehe au kuvunja ungo. Tuweze kuwasaidia, kuwafunza namna ya kukaa smart. Kwa sababu tunapowaacha wakajisimamia wenyewe, saa nyingine hawaelewi kitu gani cha kufanya. Mtu mwingine pia pua zake hazinusi, zinaona kwamba hiyo harufu aliyokuwa nayo ndio harufu sawa. Endelea kumtrain mtoto na umsimamie namna ya kujisafisha. Anatakiwa kunyoa manywele yale asikae nayo, lakini pia aoge. Anavyooga anaogaje? Tuwasaidie watoto kwa ajili ya maisha yao pia ya baadaye, kwa sababu unapokuwa mtoto hujamfunza tangu huku chini, anapokuja kuwa mkubwa anazoea ile hali ya uchafu. Jambo jingine ambalo inawezekana pia likawasaidia watu wengine, unatakiwa kupunguza kula vyakula vyenye viungo vingi, haswa vitunguu. Vitunguu ukila vingi sana pia vinasababisha kutoa harufu kali. Kwa hiyo ukiweza kupunguza hivyo vitunguu aidha kwenye chakula au katika hata kachumbari unapokula vitunguu vibichi, punguza. Lakini ukiona kwamba hivyo vitunguu huwezi kupunguza, basi fuatisha huu utaratibu wa kuwa msafi na kufua nguo zako vizuri na kujikagua, kwa sababu unatakiwa ujikague. Kujikagua na maanisha kwamba unatakiwa ujinuse hata wewe mwenyewe. Nusa kwapa lako, angalia kama hii harufu nilokuwa nayo, je, ni ya kawaida au sio ya kawaida. Kama unaona pua zako hazifanyi kazi, mtu wako wa karibu, kama ni mume au mke au mdogo mtu au mama, mzazi kwa ujumla, unaweza ukamwambia hebu nisikilize, unasikiaje? Je, harufu ya kwapa langu linalotoka ni nzuri au mbaya? Tusione aibu, ni kwa faida ya maisha yetu ya kila siku. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni, muendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Dostaja Daily Tips. Tuendelee kupata dondoo za afya. Kama una swali, comment. Kama vipi, unaweza ukanicheck Instagram kwenye page yetu ya Dostaja Daily Tips, ukani inbox.
Nitakujibu maswali yako. Kama kuna topic mnatamani pia tuiongelee, weka kwenye comment hapo, tuendelee kujifunza wote kwa pamoja. Karibuni sana sana sana. Weka notification ninapotuma new topic upate kuwa wa kwanza kupata taarifa. Karibuni sana.